Bana, shout za kutosha wewe ambaye unaifuatilia BonaTV, kuhakikisha unazifuatilia zote kubwa ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera iko The Wonder Kid. Story ya Lulu Elizabeth Michael na Steve Charles Kanumba takribani miaka 13 nyuma, wengi tunaifahamu nini kimetokea, sio story kubwa, lakini pia mambo yalienda mengi sana. Lulu akahukumiwa, akaisha. Mama Kanumba pia naye alikuwa anaongea vitu vingi, tukategemea baada ya jambo hili kumaliza kila mmoja atakuwa ameridhika kwa upande wake na maisha mengine yataenda. Lakini kupitia juzi tuliona interview ambayo alifanya Mama Kanumba na bado kurudia vitu vile vile ambavyo aliwahi kuvisema zamani, ukizingatia tayari mtuhumiwa tayari ameshapata adhabu yake na ameshaondoka. Watu wengi waliguswa na walikerwa kutokana na kitu ambacho amekifanya Mama Kanumba. Lakini pia moja kati ya wasanii maarufu Tanzania Wastara naye alifunguka ya kwake ya moyoni kupitia kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wasanii wengi wameweza kuongea na kucomment kuhusiana na hivyo. Lakini pia tuko na Wastara. Je, alipatwa na mudi gani au kitu gani kilimgusa haswa mpaka kaamua naye kuvunja ukimya akadondosha waraka mrefu kwenye akaunti yake ya Instagram? Wastara, habari yako?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Za kupendeza kila siku.
Nashukuru Mungu, neema tu hii.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafuatilia peji yako, halafu ukiandika vitu vyako navifuatilia kwa makini sana, kwa sababu 98% vinakuwa vina ukweli. Nimeona kwenye peji yako ya Instagram jana umeandika, ni leo? Ni jana, yes. Umeandika caption ndefu sana kuhusiana na baada ya kuona na hii interview ya Mama Kanumba kuhusiana na kile ambacho amekiongea. Labda yani ulikutwa na nini ama ni wapi ambapo palikuuma ama palikugusa mpaka ukaamua kufunguka vile?
Kwanza ni interview ambayo nimeiangalia ya Mama Kanumba. Nafikiri sijui ilikuwa ni ya juzi, lakini ninanukuu kitendo cha kusema kwamba Elizabeth Michael ndo kamuua mwanangu. Alafu na kingine alisema damu ya mtu, damu ya yani kama vile kwamba ile damu ya Kanumba itamdhuru Lulu, na ni ndo hivyo Lulu. Kwa hiyo hichi kitendo kwanza kiliniumiza kwa sababu katika maisha yangu mimi nimefiwa na mume wangu. Sikumuua, amefariki. Lakini wakati huo huo bado niko kwenye msiba. Mmoja kati ya watu kwenye familia yake alidiriki kusema kwamba mimi nimemuua mume wangu, na kumaliza hilo tu mpaka watoto wangu akawa kila akiwaambia hiki acha, nyinyi ndio maana mmemuua baba yenu kwa sababu tu mnakero, akifanya hivi acha hiki we, yani ilikuwa mtu hakatazwi mtoto kitu mpaka aambiwe amemuua baba yake, amemuua baba yake. Kwa hiyo navuta picha jinsi gani lile jambo lilivyokuwa linaniumiza kuona kwamba nimekubaliana na mazingira yote ambayo yalikuwepo wakati mume wangu yuko hai, na nikapigana kwa vyote nilivyoweza mpaka kuhakikisha napambana mpaka tone langu la mwisho, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akafanya ya kwake. Kwa hiyo kaenda, na mimi najua kaenda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, alafu mtu anakuambia umemuua. Sasa tunarudi kwa Lulu. Lulu nafikiri alivyotoka kwao mpaka anaenda nyumbani kwa Kanumba, hakutoka kwao kwa kukusudia ameenda kumuua. Kwa sababu naamini kama ingekuwa ndio hivyo angemuua hata usingizini. Singefikia hatua akaanza kukimbizana tu. Ama angemtilia sumu tu, kwa sababu ukiangalia kimwili Lulu kalikuwa ni kama mtu kadogo tu, tofauti na Kanumba ilikuwa pande la jitu. Kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kumdhibiti Kanumba mpaka waanze kupigana. Lakini imetokea bahati mbaya, na inavyosemekana walikuwa wapenzi, si ndio? Kwa hiyo kama mpenzi wako amekufa bahati mbaya, wewe ukawa ni sosi, sio kwamba wewe utafurahia. Kile kitu hakitatoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza Lulu kinamtesa ni ile Kanumba kufia mikononi kwake. Cha pili kinachomtesa ni mpenzi wake, pengine ndo kwanza mahusiano walikuwa wanayaanza. Cha tatu ni ile kwamba mimi binti mdogo nahukumiwa kwenda kukaa jela kwa kitu ambacho sijakipanga, sijakikusudia, tayari natia maisha yangu dosari. Kwa hiyo hivyo vitu ukivijumlisha tu peke yake vinamuumiza. Bado hata mahusiano yake mengine pia mapya atakao yaanza au alionayo, hujui alifikiria nini mpaka akaamua tena kuingia kwenye mahusiano. Kwa maana vile alivyo hatujui aliyoko moyoni kwake. Kiasi kwamba kama angefungua akayasema, basi tungekuwa katika pengine tungemuonea huruma zaidi yeye ambaye anayeonekana ni muuaji na alienda kukaa jela. Pengine ingekuwa huruma wote tumeibeba kwake, tofauti na watu walivyokuwa wanaibeba kwa Mama Kanumba. Lakini tunamchukulia huyu mama, yeye mama amefiwa na mtoto wake. Imesemekana ameuawa, lakini katika kuuawa ni bahati mbaya.
Na inatakiwa tu kwamba ajue ni bahati mbaya. Maanake yeye anavyosema ni kama yule Lulu alitoka kwao akaenda kwenda kumuua Kanumba makusudi. Kwa maana kama kamuua makusudi yeye hawezi kumsamehe. Na hata sheria zilizotolewa au hukumu iliyotolewa kwa Lulu yeye hajaridhika nayo. Ina maana yeye ana hukumu yake peke yake anayotaka kumpa Lulu. Ndio maana unakuta kwamba hili maneno anayarudia sana, anarudia sana. Lakini tuseme tu ukweli, Kanumba kashakufa, atarudi? Hawezi kurudi. Kwa hiyo hata asipomsamehe Lulu, kuna kaburi la Kanumba itafunuka liseme kwamba mama endelea hivyo hivyo usimsamehe. Hakuna kitu kama hicho. Yaani vile alivyo yule mama ndo atakuwa hivyo hivyo. Na kilichotokea ndo kitakuwa kile kile kilichotokea. Lakini kifupi yeye ni mama mtu mzima. Anayefanya hivyo anamfanyia mtoto wa watu. Alafu anajua kabisa, yani kiukweli kabisa ninasema hapa nilipo, yule mama anajua kabisa kifo ni cha bahati mbaya, sio cha makusudi. Na wala hawezi kutengeneza huruma ya watu wakamuonea huruma kwa kumlazimisha kumpa kesi mtoto wa watu au kumpa tuhuma mbaya. Sisi watu tulikuwa pembeni tumuonee huruma ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vilikuwa wazi. Yaani sidhani kama mtu anaenda eti akamuue mpenzi wake. Hizi ndo maana yake mama anavyochukulia kwamba Lulu alienda kumuua mpenzi wake, na ndio maana anaweza kulihukumu hili jambo toka miaka 9 iliyopita. Mimi nakumbuka Kanumba amefariki 2012. Kitu kama hicho. Mpaka leo hii ni 2021. Miaka 9 hiyo. Miaka 9 kesi imeendeshwa sijui zaidi ya miaka 5. Mtu amehukumiwa, mama akakaa tena kwenye TV akasema asamei. Lulu akatoka tena akaomba tena msamaha, bi mkubwa akatangaza amesamehe. Halafu leo tena baada ya miaka kadhaa unarudi kusema kwamba sijamsamehe. Kwa maana ulimuomba kitu akakunyima. Ulikuwa unataka umfanye huyu mtoto mtumwa au awe anaendesha maisha yako, akuletee kula, akununulie nyumba, akupe pesa kila siku. Mimi naweza kusema hivyo. Labda alikuwa anataka hivyo, sasa kwa kuona havipati, kwa hiyo lile donge lake haliishi moyoni, anaamua tena kuyatoa ya moyoni. Kwa maana huyu hajawahi kumsamehe huyu mama. Hajawahi kusahau chochote katika maisha yake. Lakini anasahau kwamba naye alishatenda dhambi, alishawakosea watu na watu wakamsamehe na maisha mengine yakaendelea. Kwa kifupi ambacho mama Kanumba anachokifanya ni zaidi ya utoto. Au kama ni kisasi, basi ni kisasi ambacho hakina kichwa wala miguu. Kisasi anachokifanya ni cha kwake peke yake. Hata kama baba yake Kanumba angelikuwa yupo hapo hai, basi hawezi kufanya kitu kama hicho. Hata kama ni dada zake hawawezi kufanya anachokifanya yule mama. Ina maana kama dunia nzima hakuna mtu aliyewahi kuumwa uchungu, ni yeye tu. Dunia nzima hakuna mtu ambaye aliwahi kufiwa au mwanae akauawa, ila ni yeye tu. Anakosea sana kwa sababu anatakiwa yeye ndo aoneshe picha nzuri kama mtu mzima kwamba mtu anapokosea unamsamehe afu unaanza maisha mengine. Yeye ni mtu mzima ambaye sisi tunastahiki kujifunza kupitia yeye. Lulu pia anatakiwa kujifunza kupitia yeye. Tunatakiwa kujifunza nini maana ya msamaha kutoka kwa mama yetu mtu mzima. Lakini mama yetu anatufundisha nini maana ya kisasi. Kwamba kisasi ni kisasi tu, hata mtu akikomba msamaha amepiga goti analamba unyayo wako, wewe bado unatakiwa kubaki na kisasi. Ndivyo alivyo yeye. Kwa hiyo anatufundisha sisi wote tuishi kama vile anavyoishi yeye, ambacho ni kitu kibaya hata kwenye dini hakuna. Mama kila wiki Jumapili anaenda kanisani. Anaenda kufanya nini kama sio kumngonga huyo Yesu na kuwazomea wale waumini wote? Ndio, kwa sababu unavyoenda kwenda kusali na toba yako pia unapeleka na toba na unaenda kutubu dhambi zako. Sasa unatubu vipi wakati unamwekea mtu kinyongo, alafu kinyongo chenyewe sasa cha kinafiki, kwa sababu kilichotokea unakijua. Yaani maana yake najua kabisa kama mwanangu aliteleza au alikufa bahati mbaya, lakini kwa sababu tu sitaki dunia ijue na kubaliana na hichi kitu. Unatembea na kinyongo chako, afu unaingia kanisani, unasali, unatoa sadaka, hamna kitu anachokifanya. Ni bora tu angeenda kukaa baa akapiga bia basi, akajulikana yeye ni mtenda dhambi, kwa sababu kama hana msamaha kwa yoyote, basi hata kwa Mungu pia na yeye hapati msamaha. Hata huko kanisani anakoingia hana anachochuma, kwa sababu tayari ana kinyongo cha mtu ambaye alishamuomba msamaha. Ana kinyongo cha kesi ambayo ilishasemwa ikaisha. Ana kinyongo cha kesi ambayo ilishahukumiwa. Yule mtuhumiwa alishapata hukumu yake, lakini bado ile kesi iko midomoni mwake. Kwa hiyo hakuna msamaha wote yeye anaopata kwa Mwenyezi Mungu. Na sio yeye tu, hata mwanae aliyeko kaburini huko hawezi kuwa na raha mpaka huyu mama aache anachokifanya, aache kuzungumza, aache kuweka kisasi. Kwa sababu mwisho wa siku yeye mama asamehewe na mtoto asamehewe. Matokeo yake au mizigo yao yote wanampa yule Lulu.
Wastara, labda unahisi Bi mkubwa ana nini haswa ambacho anakihitaji ama nini ambacho kinapelekea akawa anaongea vitu vyote wakati hukumu imepita, ameshaomba msamaha, lakini bado still anaendelea kuongea? Ni nini haswa labda unahisi anacho?
Kama nilivyosema kisasi, lakini hichi kisasi ndani yake ni kama kina uhitaji au kina nipe nikupe. Sijui unaelewa maana yangu. Yaani kwamba mama huyu kuna kitu alikuwa anataka kwa Lulu. Sijui, lakini mimi naongea uwaga siogopagi kitu. Sinaga kuficha. Kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwa Lulu. Sasa kile kitu hakukipata. Na kuto kukipata kwake ndo amefumua. Ina maana msamaha wake ili aukubali, ilibidi Lulu afanye anavyotaka huyu mama. Afanyeje? Labda ilitakiwa mama Lulu abebege magunia ya mchele apeleke, au kila mwisho wa mwezi amuingizie yule mama pesa. Kila akikaa yule mama akimuona apige magoti, ainamie miguu yake. Kokote akimuona Lulu ashuke, aende akamlambe miguu. Labda hivyo, kwa sababu ukija kuangalia nini, au labda alimwambia Lulu ikifika tu kutoka jela jiue mwenyewe ili mimi niridhike, hatujui. Lakini kwa upande wangu mimi naangalia upande wa maslahi. Kwa sababu namfahamu mama kwa uchache tu, najua kwamba ni mtu fulani wa maslahi kiukweli. Kwa sababu hata alipokufa mwanae attitude zake zilikuwa wazi, jinsi gani alivyorukia vile vitu mpaka kuingia kwenye sanaa ghafla tu. Umenielewa? Ni kwamba yeye alikuwa anaangalia zaidi maslahi. Kwa mpaka sasa kitendo cha Lulu kuhukumiwa kutoka na maisha yake yanaenda tu vizuri, anataka tena kuangalia maslahi. Kwa namna moja au nyingine pengine ameshamfuata sana Lulu amsaidie. Na akaona hauna msaada, subiri. Kwa hiyo kile ni kisasi ambacho kinamalizwa na nipe nikupe. Sijui umeelewa? Yaani kwamba apewe kitu ili anyamaze. Akinyimwa tu anaibuka anaongea. Ndio vile mimi ninavyoona. Lakini wakati huo mama kasahau Lulu hajafunguka aliyofanyiwa ndani siku ile paka kamsukuma Kanumba. Mimi nawe hatujui. Na mimi na uhakika kabisa kuna kitu kibaya yule Lulu kafanyiwa au alikuwa anataka kufanyiwa, lakini hawezi kusema kwa adabu yake na anamstiri mwenzie aliyotangulia mbele ya haki. Lakini tukisema saizi pengine afungue kilichomfanya akimbizane na Kanumba, pengine tunaweza tukashika midomo wazi. Kwa sababu kumbuka kwamba yule Lulu alikuwa yuko na Kanumba akiwa bado na miaka 16. Sisi tutaona kwamba alikuwa labda mtoto ambaye anapenda wanaume, lakini hatujui ukweli anaujua yeye na Mungu wake. Hatujui yule Kanumba baada, maana inasemekana alikunywa, hatujui baada ya kunywa alikuwa anataka kufanyia nini yule mtoto, hatujui. Tunaambiwa tu alikuwa anaongea na mwanaume mwingine, aliyakuwa huyu aliyesema hakusikia, wala huyu ambaye ndo marehemu mwenyewe hakuongea chochote. Watu wakashuhudia, kwa maana ni maneno ambayo wamesema watu, hamna ushahidi. Lakini mwenye ushahidi wa nini kilitokea mpaka Lulu akasukumana na Kanumba ni Lulu mwenyewe. Na bado hicho kitu mpaka sasa hivi Lulu anakificha. Na pengine ni kibaya zaidi, labda yeye hataki watu wakamuona huyo marehemu mbaya. Lakini binafsi nahisi kuna kitu sasa hapa Mama Kanumba, je, ndio yule mtoto aseme kwamba mwanao alikuwa anataka kunilawiti bila makubaliano yetu, au mimi nilikuwa na mahusiano naye tu ya kuongea naye, kukumbatiana, basi hatujakubaliana tujamiane. Lakini siku hiyo alikuwa ananiforce kuniingilia kinguvu. Ndo aseme hivyo, yeye atajisikiaje yule mama? Kwamba mwanae pia atakuwa amekeuka sheria, hata yeye atakuwa alikuwa na kosa, kwa sababu kwa umri wa Lulu akishtaki ni kosa. Kanumba anaonekana alifanya kosa kwa yote mawili. Sasa leo hii mtu kanyamaza, amestiri aibu ya mtoto wako, lakini wewe unafufua makaburi kila siku. Kila siku unayatengeneza mambo mapya na kila siku kisasi chako ni kile kile. Yaani mtu anakuuliza, ehe, Kanumba alikufaje? Kwani hamjui nyinyi? Elizabeth Michael ndo kamuua Kanumba. Mbona kila mtu anajua, dunia nzima inajua. Sasa unavyosema vile, nichukue interview ya juzi ya jana kesho kutwa, alafu nani Lulu asema anaenda kuzitoa kwenye sheria. Bwana mimi mama ananiambia nimemuua, lakini nyie mahakama si mmenihukumu na nimetumikia kifungo changu. Sasa mbona bado nahukumiwa? Mama Kanumba anakosea. Kihaki anakosea. Kwa hiyo hata na yeye anapozungumza angalie na mdomo wake. Yeye ni mama.
Sawa, kuna kauli ambayo Mama Kanumba pia kwenye interview nilisikia alisema kwamba mwanangu ameshakufa, mimi sitompata tena, lakini yeye wanaume anabadilisha kila siku. Labda kama mzazi wa Stara mwanamke, hii kauli kwako wewe umeichukuliaje?
Da, kwa kweli mimi sijapenda, kwa sababu binafsi niseme tu ukweli, hatujawahi kuoneshwa kwenye TV Lulu wanaume ambao wanapita nao. Tukamuona huyu Josefu, Omari, Abdalla, hawa wote wamelala na Lulu na tumeona kwa macho yetu. Hakuna hicho kitu.
Tunasikia tu fulani kuna fulani. Kwa mfano tukichukulia labda Majizo aliyenaye sasa hivi. Sasa hivi inafika hata miaka 4. Sasa ukisema anabadilisha wanaume wangapi ambao wewe utatuonesha hapa? Kwa yani hamna kauli ambayo siipendi kama kumwambia mtu anabadilisha wanaume alafu ukija kuambia watoto utaonyesha wawili tu. Tofauti na lile tusi unavolitoa zito kwamba anabadilisha wanaume, na hakutakiwa pia hata mama kusema hivyo. Kwa sababu ni kama amemkalia vibaya yule binti, anatamani amkashifu zaidi ya vile anavyokashifu kwamba anabadilisha wanaume, mimi mwanangu ashakufa. Kwa hiyo ina maana bora na wewe ungekufa tu kuliko wewe una starehe afu mimi mwanangu kafa. Yaani wewe unapata starehe, mimi sina starehe yoyote kwa sababu mwanangu hayupo. Ni kama hivyo, ukitaka kubadilisha wanaume unabadilisha, ukitaka kufanya chochote unafanya, alafu mimi naishije? Mwanangu anaishije? Sasa na Lulu afanyeje?
Haya yote baada ya kumaliza kifungo cha Lulu yalikuja kuanza tena rasmi mara baada ya Mama Kanumba kualikwa kwenye kipindi cha Wema, Cook with Wema Sepetu, na moja kati ya swali ambalo Wema alimuuliza ni kwamba hivi mama, kwani ni nani ambaye alimuua Kanumba? Mama akajibu kwamba ni Elizabeth Michael. Stories zilikuwa kubwa mtandaoni. Unahisi kwenye kile pale Wema alikuwa anastahiki kuuliza vile ama nini pale alitakiwa afanye, kwa sababu tayari ukweli anaujua kila kitu?
Kwa kweli ni jambo zito. Ni jambo zito kwa sababu binafsi sipendi kuchukiwa, sipendi, lakini pia sipendi majungu na sipendi kukaa na kitu moyoni. Sijaelewa maana ya hili swali kiukweli, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kilichotokea kwa Kanumba na Lulu. Hakuna asiyejua. Na sijaelewa, labda kuna dunia ya watu wapya pengine walitakiwa wasikie kupitia kipindi cha Wema vile alivyomuuliza lile swali. Labda kuna watu wengine hawajui, wamezaliwa yani wageni kwenye dunia, walitakiwa wasikie, ndio maana akarudia kuliuliza lile swali. Au ni kitu tu aliuliza ili kiwepo kwenye channel zake, pia sifahamu. Lakini Wema, Mama Kanumba wote wanajua kilichotokea. Ina maana haikuwa mada mpya, lakini bahati mbaya wakaileta mada, wakaileta kiupya kwamba ionekane ni mada inaanza upya, inajadiliwa tena kwa kitu ambacho Wema akimchukulia Lulu kama mdogo wake, hata kama labda wenyewe wana matatizo, lakini tuchukulie tu kitendo ambacho kimemkuta Lulu sio hakifurahishi, sio kizuri, cha kuumiza. Angekuwa mdogo wake kweli yuko kwenye kipindi asingeuliza swali kama lile. Yaani mdogo wake ndo Lulu sasa. Alafu akaja mama aliyeuliwa mtoto wake. Wema asingethubutu kumuuliza kwa sababu angejua kabisa nikimuuliza majibu atakayotoa huyu mama nitamuumiza mdogo wangu. Sasa angevaa ile character yeye kama ni dada. Lile swali anavyoliuliza anategemea litazaa vitu gani. Ndio hivi sasa vimezaliwa. Maswali mengi, maneno mengi, mama anaongea sana, lakini aliyelizalisha nani? Aliyelizalisha ni yeye Wema, ndio aliyeuliza hilo swali, lakini hakupaswa kuuliza hata kama ana kipindi. Ndio wakati mwingine huwaga tunatengeneza matukio ya kuumiza kwa sababu ya kutengeneza CV zetu au kazi zetu, lakini hatujui pia tunawaumiza vipi hawa wa pembeni, au tunawaumiza vipi hawa ambao wanakuwa ndo kama chambo. Yaani kama hivi sema hapa Lulu ndio chambo. Haujui vile swali limemuumiza gani, anachukua Wema ni dada yangu, hichi kitu anakijua, kwa nini ameamua kufanya hivi? Kiukweli lazima atajiuliza, kwa sababu sidhani kama linafurahisha. Lakini pia na Wema hakufikiria kwamba huyu ni mdogo wangu, nikiuliza hili swali atajiuliza vipi? Alichochukulia tu kwamba mimi na kipindi, ndio kipindi changu kirushwe, leo Mama Kanumba kaja, nitamuuliza swali lolote nitakalojisikia. Ndicho alichokifanya. Hakufikiria mara mbili wala hakufikiria madhara kiukweli. Kwa hiyo kwa upande wake kama alikiona kizuri kizuri, mimi nikiuliza hata sikioni kama ni kizuri. Kiukweli kabisa sioni kama ni kitu kizuri ukakiuliza wakati unakijua.
Sawa, labda kwa upande huu wa sasa hivi chochote ambacho unatamani kumwambia Lulu kutokana na huu mkasa mzima na matatizo ambayo ameyapitia, una nini cha kumwambia?
Mimi nimwambie kwanza, kitendo kwanza cha kukaa jela akatoka akiwa na akili zake timamu na anaendelea kufanya kazi, basi yeye ni superwoman. Ni bonge la mwanamke na amejifunza vitu vingi kuliko hata mimi nilitangulia kuzaliwa, kuliko hata huyo Mama Kanumba alivyokuwa navyo alivyoviona. Kwa hiyo cha msingi, kama aliweza kuvumilia matatizo aliyopita nayo, maneno na matusi yote, basi kwake hakuna tusi jipya, hakuna neno jipya, Hakuna kitu kipya kitakachokuja kitakachomshangaza na kumkatisha tamaa. Asimamie vile vile msimamo wake, angalia anataka nini, anafanya nini ambacho ni kesho yake yeye na familia yake. Asiangalie watu wanasema nini, kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia mtu utakuwa unamfanyia mtu, sio wewe. Na akimfanyia mtu ndo kama haya ambayo yanazungumzwa, atayabeba, yatamuumiza, lakini wakati anaumia anafurahisha watu. Kwa hiyo anatakiwa ajifurahishe yeye mwenyewe kwanza, afanye ambayo anaona kwake ni sahihi, yatakayomletea maendeleo yenye maslahi. Alafu hawa wanafiki wenye majungu majungu awaache kama walivyo, yani wabaki tu wanaongea, lakini mwisho wa siku yeye maisha yake yanaenda, kwa sababu kinyume na hapo anaweza akaharibu formula yake nzima ya maisha akisema aangalie vitu kama hivyo, kwa sababu kwanza haviishi, vitakuja na vingine vipya. Kwa hiyo awe tayari kwanza kupokea maudhi mengine mapya atakayokuja tofauti, lakini kikubwa yeye aendelee kuwa jasiri.
Sawa. Na Mama Kanumba maybe anakuangalia, kipi cha kumsisitiza na cha kumwambia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kila siku kwa upande wake?
Mama Kanumba ni mzazi, actually naweza kusema hata mimi pengine anaweza kanizaa, sijui, lakini mimi ninavyomuona nahisi kama na umri wa mamangu. Mungu alituambia tusamee 7 mara 70. Alikuwa anamaanisha, kwa sababu wewe ukinikosea mimi nikikusamee, kwa Mungu pia atakusamee. Mimi nisipokusamee ukienda kule atakwambia rudi, nenda kaombe msamaha. Sitakusamee mpaka uliyemkosea akusamee. Kwa hiyo vyote hivyo mama anavijua, kwa sababu viko kwenye dini zote vinaelekeza. Kwa hiyo mama anajua nini maana ya msamaha. Kwa maana mama anavyozungumza hivi anajikana mwenyewe. Anajikana mwenyewe mbele ya umma wote kwamba yeye hakusamehe, wakati nafsi yake inajua alisamehe. Ina maana sisi sasa ndio tuseme hajawahi kusamehe. Sasa basi kama yeye hajawahi kusamehe, tunamuomba mama, samehe, toa kinyongo kilicho ndani ya moyo wako, kwa sababu hakina mazuri isipokuwa kinatengeneza mabaya tu, ambayo kiafya yanaweza kukudhuru, kiubinadamu yanaweza kukutengenezea chuki, ukachukiwa hata na watu ambao walikuwa ni mashabiki wako, lakini kwa sababu una kitu fulani unakifanya hata wao kinawakera, wakaondoka kwa sio mashabiki wako tena, kwa sababu watakuona we kama mama una hekima na vile vile sio mtu wa kusamehe, sio mtu wa kueleweshwa ukaambiwa kitu ukaelewa. Kwa hiyo kikubwa mama kwanza samehe. Pili, simama mama kama mama, vaa karakta zote mbili, vaa karakta ya Mama Lulu, vaa karakta ya Lulu, kwamba Mama Lulu sasa hivi mwanae analia amejifungia chumbani kwa maneno yako, yule mama anatesekaje? Sawa umeteseka mwanao kafa. Tunamwangalia huyu duniani ambaye maisha yake bado yanaendelea. Asifanywe vituko ili mradi tu na yeye afe ili wewe roho yako iridhike. Hapana. Mchukulie kama ni mtoto wako, ni binti ambaye amepitia majaribu na imekuwa yeye ni sababu ya kifo cha mtoto wako. Samehe, uangalie maisha mengine. Chochote unachotaka kwa Lulu, kama yeye mwenyewe ana nia kukusaidia, atakusaidia. Lakini usitumie maneno makali ili iwe ndo njia ya yeye kukupa msaada. Usitumie maneno makali iwe ni njia ya wewe kumkaraisha, yani kumnyima raha, wala haisaidii kitu. Kikubwa mwanao ameshaenda, ameenda, hatorudi tena na hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo kama yeye ameenda na Mungu kampokea huko, basi na wewe vile vile unatakiwa usamehe, ufunge huu ukurasa, uanze ukurasa mwingine. Ukimkumbuka muombee, lakini usimkumbuke kwa hasira na kutuhumu watu wengine. Haileti picha nzuri kwa wazazi wenzako, actually kwa sisi pia wakina dada, kwa wazazi wenzako, kwa jamii pia. Haileti picha nzuri kwa sababu kitu tunachokitegemea sisi wanadamu tunapokoseana ni kusameheana. Kwa hiyo samehe mama na usirudie tena ikiwezekana tena kuongea kwamba Lulu amemuua mwanao na hujamsamehe. Yaani ikiwezekana hizi interview ulizozifanya ndo ziwe za mwanzo na za mwisho. Kama utakaa unaongelea ongelea mambo yako mengine, na uzuri mama jamii ilikupokea vizuri na watu wote walikuwa tayari kusaidia chochote kile ambacho unakihitaji. Utawaondoa hata hawa ambao walitaka kukupa wewe msaada. Utakuona mama unanongwa, watakuona mama una roho mbaya, kitu ambacho sio kizuri. Usikubali kubebeshwa vyeo ambavyo hauna, ukajilazimisha mwenyewe tu uwe na hivyo vyeo. Lakini kama utakuwa muelewa, basi utabadilisha na unaweza hata ukawaambia Watanzania, jamani, naombeni nisamee hasira. Basi hicho kitawafanya hata watu wako warudi kwako. Kinyume na hapo, ukiendelea kusema, Basi na wengine tutaendelea kusema, labda pengine tutakukumbusha kwa njia nyingine, inaweza ikakufanya na wewe ufahamu ukarudi. Kwa hiyo hatuwezi kujua, pengine sometimes mtu ufahamu wake unahama, lakini kama ufahamu upo, acha, samehe na acha kabisa kuongea hivi vitu kwenye mitandao, havina picha nzuri.
Mimi Wastara nikushukuru kwa time yako.
Nashukuru pia na mimi. Karibu sana.
Asante, sina la zaidi. Alikuwa ni Wastara, tumezungumza kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea mitandaoni linalomhusisha Lulu pamoja na Mama Kanumba. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Nyuma ya kamera yuko Ziwanda Kid. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information kutoka hapa kwetu.